Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho HARMONIZE amekifanya. Ni kwamba leo bwana ameamua mposti ni kwamba Konde Boy ameamua mposti mama mkwe wake, naweza kusema hivyo kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba HARMONIZE na ABIGAL wamekuwa wapo katika mahusiano kwa muda mrefu, lakini pia oh, sio, no, sio kwa muda mrefu, ni hivi karibuni tu actually tumeona wakiwa wako katika relationship, umeona bwana. Na kwenye hii issue ya HARMONIZE kuwa katika mahusiano na ABIGAL Chams, kuna baadhi ya watu wamekuwa kama vile wakiona kama labda kuna project ambayo inakuja, kwamba kuna kazi ya mziki ambayo anataka kutoa hivi karibuni. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea huenda ikawa ni maandalizi ya kutengeneza ile nafasi nzuri ya kuja kudrop hiyo kazi. Umeona, yani kama vile ni kiki. Umeona? Lakini pia kuna wengine wanaanza kuhisi huenda ikawa ni kweli kutokana na kwamba HARMONIZE amekuwa akizidi kuji-express feelings zake dhidi ya huyu bidada, na hata ule wasiwasi ambao watu wengi sana walikuwa nao kwamba huenda HARMONIZE hayuko katika mahusiano na ABIGAL bali ni project, ni kwamba HARMONIZE ameamua kutoa wasiwasi kwa baadhi ya watu wanaohisi huenda kwamba yeye na ABIGAL sio wapenzi, kutokana na kwamba HARMONIZE amesema kabisa kwamba of course watu wengi sana watakuwa wanamfahamu kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda sana wadada wenye mishepu. Kutokana na kwamba ABIGAL hana shepu, watu wamekuwa ni ngumu kuamini kwamba HARMONIZE yuko katika mahusiano naye, lakini Konde amesema kwamba of course nyash is good but brain is better, akiwa anamaanisha kwamba shepu ni kitu kizuri lakini akili ni kitu bora zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba ni kama vile ameweka wazi kwamba yeye alichompendea huyu bibie ABIGAL Chams ni akili ambayo yuko nayo na sio muonekano wala kwamba eti ni shepu ambacho labda shepu inaweza ikawa ni tatizo kwake. Hapana, anachojali au kilichomfanya avutiwe na ABIGAL ni akili, na ndio maana hata the next day tukaona HARMONIZE akiwa yuko na ABIGAL Chams kwenye gari wakiwa wanajiita Grammy Gang, yani kwamba hawa ni wasanii ambao wenyewe wanaamini kwamba ndani ya miaka miwili hii 2025 2026 watakuja kuleta Grammy hapa Tanzania, na ndio maana hata kuna video ambao walikuwa wameipost wakiwa wanaimba pamoja wakiwa wameandika pale juu Grammy Gang.
My baby, oh, it's night on radio, big fights on the radio, let's get it on. I do my thing like a gangster, Make love like a rockstar, you know my whole style.
And then what? Okay, period.
Let's get it on. So baby, tonight, tonight, so tight.
Hold me so tight, Give me bumpy ride, I'll make you feel alright.
So baby, tonight, come hold me so tight. Give me bumpy ride, don't make me feel alright. I feel slow. Yes, I'm feeling this first love. So we going back to back, not the other room. So my baby, oh.
Yeah. So baada ya hiyo video, video zingine ambazo HARMONIZE ameziposti katika Insta story yake tumeshazizungumza katika video iliyopita. Lakini this time around ni kwamba ameposti video ya mama mzazi wa ABIGAL Chams ambaye huyu bidada tumemfahamu leo kwamba jina lake kumbe anaitwa Gertrude Chams. Bwana huyu ndiye mama mzazi wa ABIGAL na nadhani anaweza akawa yeye ndo meneja wake. Kwa hiyo obviously mara nyingi sana ambazo tunamuonaga ABIGAL huwaga tunamuona pia na mama yake akiwa naye karibu. Unajua tena kwamba bi mkubwa bwana hataki masiara kabisa na mwanae, na alishawahi kuweka wazi kwamba ABIGAL ni bikra wala hajawahi kufanya mapenzi na mwanaume yoyote. Sasa hivi bwana yuko katika mahusiano na HARMONIZE. Je, ni kweli atakuwa bado bikra au la? Na kweli atakuwa yupo kwenye mahusiano au la? Ni vitu ambavyo bado imekuwa ni mystery ambayo haijawa solved. Lakini kitu ambacho kimemfanya HARMONIZE amposti mama mkwe wake, kama tunavyojua, iwapo kama yupo katika mahusiano na ABIGAL, ni kwamba amemposti mama wa ABIGAL Chams akiwa yupo na siga, kama vile anavuta sigara hivi kwa namna moja au nyingine. So ni moja kati ya video ambazo zimeenda viral sana kutokana na kwamba HARMONIZE ameiposti hiyo na amecheka sana, lakini pia ameweka ujumbe ambao ujumbe huu unamaanisha kwamba bi mkubwa bwana yuko serious, anamfahamu kwamba huwaga havuti sigara. Umeona? Kwa hiyo HARMONIZE ameposti hiyo video alafu Akaandika hapa ujumbe kwamba "Stop playing with me mom, I know you don't smoke." Umeona, amesema kwamba bwana mama, acha kutuchezea, acha kunichezea, najua kabisa kwamba wewe hauvuti. Alafu akamtagi hapo Gertrude Chams, alafu akaweka pale emoji ya kucheka na kopa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimehappen na kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hicho kitu ambacho HARMONIZE amekifanya, wakiwa wameandika kwamba Mama ABIGAL bwana avamia chaka la HARMONIZE. Alafu hapa chini wakaeleza kwamba msimamizi wa muziki na mama wa mwanamuziki ABIGAIL CHAMS ameingia kwenye anga za mwanamuziki HARMONIZE kwa kushare utani wake wa matukio ya Star Konde Boy ambaye kwa sasa hivi amekuwa na ukaribu na mtoto wake, yani ABIGAIL CHAMS. Kupitia Insta story, HARMONIZE ameshare video ikiwa inamuonyesha mama ABIGAIL CHAMS akiwa anavuta sigara. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wanasemaga kwamba sigara bwana ndio vitu ambavyo huwaga anavyovifanyaga HARMONIZE. Yani HARMONIZE sigara ndo anga zake. Kwa hiyo ndio maana hapo amesema kwamba Mama ABIGAL amevamia chaka la HARMONIZE. So hapa kuna Miriam Odemba amekuja ku comment, ameandika kwamba "I like her", akiwa anamaanisha kwamba yeye anampenda sana huyu mama. Kwa mtu kwamba bwana "I love this woman oh." Kuna mtu hapa anaitwa YM Classic amesema pia kwamba anampenda sana huyu mama. Kwa mtu kwamba bwana watoe tu hiyo nyimbo sasa, mbona muda unazidi kwenda. Umeona, hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nakizungumza kwamba ukaribu wa HARMONIZE na ABIGAIL CHAMS kwa muda wote huu ilikuwa inaonekana kabisa kwamba wanataka kutoa nyimbo. Umeona kwamba wameplani kutoa nyimbo. Sasa hivi vyote vinavyotokea hapa ni kama vile kutengeneza attention, lakini at the end of the day inaonekana kama vile hiyo attention bwana inaanza kufade away kutokana na kwamba wanatakiwa watoe nyimbo kwa sababu sasa hivi watu wanawafuatilia kwa karibu, lakini tunaona leo kuna balaa amelianzisha Zuchu, so hii kiki yao inaweza ikapotea kutokana na kwamba Zuchu amewasha moto kweli kweli hapa town. Okay, mtu mwingine asome bwana, ikiwa ni kapo kweli mimi nitakuwa ni shabiki wao maana nawapenda wote wawili. Aha, umeona watu wamekuwa very watu hawako sure. Umeona eh? Watu wengi sana wanahisi kama vile kwamba HARMONIZE na ABIGAIL CHAMS bwana sio couple. Umeona, lakini kuna watu wanasema kwamba iwapo kama ikawa kweli hii ni couple, basi yeye itapendeza sana kwake kwa sababu wote hawa wawili yeye anawapenda, na anampenda HARMONIZE na anampenda pia ABIGAIL CHAMS. Yeah, of course hawa ni wote wako very talented. Umeona? Kwa sababu huyo ABIGAL mwenyewe pia ni pure talent. HARMONIZE pia tunajua kwamba yuko na experience na pia vile vile ni mwandishi mzuri. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya watu wengi sana wanajiuliza kwamba kweli HARMONIZE yuko katika relationship na ABIGAL au ni kiki. Weka na wewe pia maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.